Michael, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Hongera, umependeza.
Nashukuru sana.
Manake kiukweli nilipokuona tu nikaanza kufikiria namna gani ambavyo Lulu ume balance muonekano wako ama kujitunza toka miaka yote tunakuona mpaka sasa hivi, uzuri wako uko vile vile. Nikasema nikipata nafasi nitakuuliza siri ni nini hasa?
Kwa kweli mimi mwenyewe sijui, ila najitahidi kula vizuri, kuweka afya vizuri. Tunajua mazoezi ni kitu kimoja ambacho kinachangia mionekano yetu, vyakula pia, kutokuwa na chuki ndogo ndogo, uso haujikunji. Yeah, na kutumia bidhaa ambazo ni nzuri, hazina kemikali, zinaendelea kustiri urembo wako huo uliozaliwa nao.
Oh, hivi wadada kumbe wanapokuwa na machuki, mahusda,
Sio wadada tu, hata wakaka. Wewe chukia chukia ovyo wenzie, mchukie kameramani pale. Utakuagiza. Yeah.
Kwa ni miongoni mwa vitu pia ambavyo
Yes, hiyo ni hata kidini. Inakupa, inasinyaisha moyo. Yes. Na moyo ukisinyaa una affect uso. Yeah.
Nataka nifahamu pia kwenye hili. Leo nilikuwa umeingia balozi na Pacify Pads na nikupe hongera pia kwa mara nyingine.
Pacify.
Umeangalia vigezo gani hasa na ni ubalozi wa namna gani hasa?
Muda sitokwambia, huo ni mkataba. Yeah. Ila vigezo vya mimi kufanya nao kazi ni kuangalia ubora wa bidhaa yao na wamebeba ajenda gani. Ajenda yao kubwa ni kutoa elimu, sio tu kuuza bidhaa. Wanataka bidhaa ziwafikie wateja, lakini pia wateja wapate elimu, kusaidia wenye uhitaji, tunarudisha kwa jamii, lakini pia bidhaa yao inapatikana kwa bei nafuu kabisa, lakini ni bidhaa yenye quality nzuri. Yes.
Okay, sawa. Nataka pia nifahamu Lulu umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hatukuoni sana kwenye movie nyingi sana, lakini pale ambapo unaingia basi unaona nchi nzima inafahamu bwana Lulu sasa hivi ana project fulani hivi. Nataka nifahamu kwanza kwenye hilo. Una vigezo gani hasa vya kuangalia ili jump kwenye movie au kwenye series ili uweze kufanya nao kazi?
Sina vigezo vingi, ila kuna makubaliano machache tu ambayo tukikubaliana ndo naweza kuingia kwenye kazi. Vigezo sio vingi. Yeah,
Watu wanasema Lulu bwana ni expensive sana ndio maana mpati.
sidhani kama ni expensive. Mimi yani mtu mwingine anaweza kuchukulia expensive, lakini mimi naamini thamani ninayoileta kwenye kazi yako na hicho utakachonipa ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo ukiona mi expensive, ujue na kazi yako ni expensive. Yes. Yes.
Ni vitu gani uliviangalia hasa wakati unapata ile watu mara kwanza na kucheki wajua kali kwamba Lulu bana inabidi jump uwepo humu ndani? Ni vitu gani vya kwanza ulivifikiria?
Narudi pale pale. Kuna makubaliano ambayo siwezi kuyaeleza, yani siwezi kukuambia wewe. Lakini ni vitu ambavyo ninawapa requirements zangu na wao wanazitimiza. Mimi sichagui. Aje anayejulikana, asiyejulikana, ni wewe tu ukutane na umeet my requirements basi.